Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwa niaba ya ofisi yangu lakini halmashauri zote mbili za mji Babati pamoja na wilaya, taasisi zote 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 za serikali na taasisi binafsi ambazo tuko nazo hapa Babati. Jamani, habari za asubuhi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na yote ambayo yanaendelea kwetu katika maisha yetu ya kila siku. Nashukuru sana wenyeji maeneo ya Addas Gate, najua wamekuwa hosti wazuri mpaka kwenye shughuli hii hapa tulipo, lakini napongeza kamati ambayo iko chini ya DAS, wameanza wanafanya kazi vizuri na naamini watatusafirisha vizuri mpaka siku ya tarehe 26. Jamani, tuko kwenye safari ya kuelekea kilele cha miaka 60 ya muungano wetu. Najua wengi sisi tunajua Tanzania, lakini Tanzania hii kwa sisi tuliopita madarasani kidogo haikuwepo hii Tanzania. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa Tanganyika na kitu kinaitwa nini? Kwa hiyo ilichukua hekima na uvumilivu wa viongozi wakubwa wawili, Mzee Karume na Mzee Nyerere, lakini wananchi wa mataifa hayo mawili wakaweka ubinafsi pembeni, wakaweka utaifa mbele, ndio ikazaliwa Tanzania. Ngoja niwaambie kitu nyie watu msiofuatilia mambo labda. Hakuna kitu kigumu kwenye utaifa kama mtu kuachia sovereignty yako. Najua sisi wote tunasoma soma, tunafuatilia mambo. Kuna wenzetu wa Jumuiya ya Ulaya waliungana baada ya sisi kuwa tumeungana. Lakini muda si mrefu mmeona watu wanapiga kura za kujiondoa Uingereza, si mmeona? Wanaita Brexit, wameondoka, si ndio? Lakini bado vuguvugu linaendelea, sijui kuna nchi gani na yenyewe inataka kufanya na nini, vikao vinaendelea vya kusuluhishana. Sasa ukiona watu wamekaa miaka 60 wanaendelea kuishi pamoja, tuna sababu zote za kumshukuru sana Mungu, lakini kujipongeza sisi wenyewe. Lakini kikubwa zaidi, viongozi wetu wote ambao wameendelea kushika madaraka baada ya Mwalimu Nyerere na Mzee Karume, wote wameendelea kuenzi muungano. Muungano ni jambo zuri. Nyinyi wenyewe mtaona watu huwa tunapishana kisiasa kwa sababu nchi yetu ni democratic state wanasema. Lakini when it comes kwenye swala la muungano, watu bishani, ila watu tunabishana tu labda muungano uwe na sura gani, lakini union bado imebaki kama tunu yetu, si ndio jamani? Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu, lakini tujiombee sisi wenyewe. Ni miongoni mwa zawadi kubwa sana sisi kwetu wa Tanzania kuwa na taifa moja ambalo lilizaliwa baada ya mataifa mawili kuungana, lakini tunaendelea kuishi pamoja. Watu wanaotoka Zanzibar wako huku wanaishi vizuri, wanafanya kazi, lakini wenzetu kutoka Tanzania bara wako Zanzibar wanaishi vizuri, wanafanya biashara na wanaendesha maisha yao. Na mfano mwingine dhahiri shahiri, hivi tunavyozungumza hivi, wakurugenzi wote Tanzania wa halmashauri, wenye viti wote wa halmashauri, mamlaka za serikali za mitaa Tanzania wako Zanzibar huko wanafanya mkutano, na naambiwa leo mgeni rasmi atakuwa rais wa Zanzibar. Yote hayo sasa ni matunda ya nini? Jipigieni makofi nyinyi wa Tanzania. So miaka 60 ambayo sisi wengine tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie uhai tuweze kufikia miaka 60, sio safari ndogo, ni safari kubwa. Tuna sababu zote za kumshukuru Mungu. Kwa hiyo serikali imetuelekeza kwamba tutengeneze jambo la kipekee kidogo. Kwa hiyo maeneo yote katika nchi hii, mikoa yote, wilaya zote wanasherekea. Nadhani kama sisi ni watu wazuri wa kufuatilia news na mitandao, tumeona sherehe zimeanza. Kwa na sisi Babati kama sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hatuko nyuma, tumeanza. Tulifanya usafi Jumamosi, leo tunapanda miti. Zoezi hili limekwenda vizuri na washukuru sana mliopata nafasi ya kuja. Lakini kesho kutwa siku ya tarehe 25 kuelekea tarehe 26 tutakuwa sasa na shughuli kubwa sana hapo uwanja wa Tanzanite kwa Raha. Tutaanza na maombi asubuhi, viongozi wote wakubwa wa dini watakuwa pale. Tutakuwa na michezo kidogo, mambo yote yanayofanya tuweze kukaa pamoja. Tutakuwa na maelezo mbalimbali kwa watu wanaojua muungano vizuri. Vijana wa kizazi cha sasa, njooni msikie muungano. Mnajua muungano vizuri nyie? Njooni mimi nitawapiga hadithi. Mimi nasoma sana vitabu. Nitakuja kuwaeleza kitabu cha Mzee Msekwa. Mzee Msekwa ni miongoni mwa watu walioshuhudia muungano, alikuwa bungeni wakati huo. Na kama mnakumbuka wakati wa heka heka zile za katiba mpya, wale watu walimuita Mzee Msekwa aje pale awe witness wa baadhi ya mambo, kwa sababu wakati huo ndio alikuwa katibu wa bunge. Kuna vitabu ameandika. Sasa njooni siku mimi nitawapiga story kidogo. Mmesikia nyie? Nyie wanangu mmesikia?
Njooni mimi nitawapiga tolilo siku hiyo. Nitawaeleza vitu ambavyo nyinyi hamvijui. Kwa hiyo tutakuwa na mambo kama hayo, lakini tutakwenda mpaka jioni ambapo Mheshimiwa Rais atakuwa live. Mheshimiwa Rais atazungumza na taifa kupitia vyombo vya habari. Tutapata nafasi pia ya kumsikia. Kwa na sisi tutakuwa na skrini zetu pale. Tutakuwa tumeungana naye moja kwa moja. Baada ya hapo tutaendelea mpaka kukaribisha siku yenyewe saa 6 za usiku kuelekea alfajiri. Basi baada ya hapo tutamshukuru Mungu kwa ajili ya kuiona siku, na mambo mengine yataendelea tarehe 26 yenyewe, basi tutakuwa na kilele. Kwa jamani, tuendelee kusherehekea kwa namna kila mtu anavyoona anafaa, lakini serikali imepanga hayo niliyosema. Tutapashana habari vizuri kutoka kwenye platforms zetu zote juu ya program na kila event na wale watakaokuwa wanahusika na hiyo event. Lakini kipekee tuendelee kumshukuru sana Mungu, tuendelee kushikamana kwa sababu umoja wetu ndio nguvu yetu. Hakuna sehemu nyingine ya kwenda, nyumbani ni Tanzania.